Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Gado Trending? Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yetu, tunakutana hapa kupeana zile updates na habari zote ambazo zinaendelea kutrend na kupick up kwenye mitandao ya kijamii, lakini sana sana sisi tunakuletea habari za michezo, tunakuletea habari zile za michezo, lakini pia pamoja na burudani. Habari kubwa ambayo tunakuletea hivi sasa hapa, tunakwenda kukutajia top sign ya usajili ambao wameufanya Simba Sports Club katika kuelekea msimu huu, msimu mpya wa 2026 2027. Simba Sports Club wamefanya top sign, usajili mkubwa sana ambao wamefanya kuelekea katika msimu mpya. Ikumbukwe kwamba usajili huu wamefanya wakiwa ni kama ushindani ambao ulikuwepo ama upo kati ya wao pamoja na watani zao wa jadi Young Africans. Vilabu hivi viwili vya Kariakoo vimekuwa na ushindani mkubwa sana, hasa inapokuja engo ya kusajili wachezaji. Inapokuja engo ya usajili, basi vilabu hivi huwa vina ushindani mkubwa mpaka inafikia hatua ya kubebeana wachezaji kama tulivyoshuhudia Selemani Mwalimu alivyobebwa. Hiyo sio mara ya kwanza. Mashabiki wa mpira wa Tanzania wa muda mrefu nafikiri wana kumbukumbu, wamewahi kubebwa wachezaji wengi sana ambao walikuwa wengine wametoka nje kwa ajili ya kuchezea klabu fulani, lakini walipofika hapa wakawa wamebebwa na klabu fulani. Kwa hiyo kilichotokea kwa Selemani Mwalimu kuchukuliwa kwenda Young Africans sio kitu cha ajabu wala sio kitu cha kushangaza, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea karibia kila msimu katika vilabu hivi vya Simba pamoja na Yanga. Simba Sports Club siku ya jana wamecheza mechi yao ya kwanza kabisa ya ligi kule mkoani Kagera, I mean, kule Bukoba mkoani Kagera ambako waliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Ushindi mnono ambao wameupata kule mkoani Kagera. Lakini baada ya hapo kituo kilichofuata au kituo kinachofuata ni Mwanza. Mwanza ambako wanaenda kukutana na Pamba Jiji ya pale jijini Mwanza. Watachuana nao mechi ya pili. Mechi ya pili hiyo ambayo ndio mechi ambayo itatumika kumtangaza ama kumtambulisha mchezaji X Factor wa klabu hiyo ya Simba ambaye ni raia wa Senegal. Kama unavyoona hapo kwenye picha, ni raia wa Senegal ambaye atatambulishwa, anaitwa Pape Abdou Ndiaye, ndiye raia ambaye mchezaji ambaye atatambulishwa siku ya mechi ya pili ya Simba Sports Club dhidi ya Pamba Day pale jijini Mwanza. Maandalizi yanaendelea, maandalizi ya sherehe ya kumtambulisha X Factor wa Simba yanaendelea. Huyu ni striker ambaye amekuja kusaidiana na Doumbia pale mbele kwa sehemu ya ufungaji. Amekuja mwamba kabisa huyu. Nina kikohozi ase, samahanini, mtanivumilia hivyo hivyo, lakini tutapeana habari hivyo hivyo na kukohoa, lakini tutaelewana. So hiyo ndo habari kubwa ambayo mimi nimeona nikusanue kwamba X Factor wa Simba ni mchezaji kutoka kule Senegali, ni Senegalese, lakini alikuwa akikipiga katika klabu ya Al Hilal ya nchini Libya, kule kwa Waarabu kule Libya kwa Waarabu weusi ndiko alikokuwa akisakata kabumbu. Huyu ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 24, umri wake bado unaruhusu kupiga boli, umri wake bado unaruhusu kucheza kabumbu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo bado ana nguvu kubwa, bado ana energy ya kutosha, lakini pia ni mchezaji mrefu kama ilivyo kwa Victor Osimhen wa kubandikwa wa mchongo, nani Ibrahim Doumbia I mean. Lakini huyu yeye ana kasi, yes, hatembei kama Ibrahim Doumbia. Kwa hiyo wana Simba nafikiri it's a time to enjoy. Ni muda wa kuenjoy. Kama jana Simba wamepata matokeo na ni kama hawana striker, basi akifika striker itakuwa bomba sana, itakuwa bomba kinyama, itakuwa uhakika matokeo itakuwa ni ya kuchukua tu mezani.
So hiyo ndo habari kubwa ambayo imenifikia na mimi nikaona nikusanue, kwa sababu mi kazi yangu ni kukusanua na kujulisha zile habari ambazo zina trend na kupika up kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini kabla hujaondoka nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umebonyeza hicho kialama cha kengele hapo ili tuweze kwenda sambamba. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.